Tony.
Poa poa, vipi?
Inakuwaje brother?
Safi sana. Mark Boniface mwenyewe.
Chibana. Bana we Tony B.
Eh, vipi kaka?
Sijatarajia kukuona bana.
Mimi pia nashangaa, vipi umetoka wapi huko?
Muda mrefu. Mimi natoka kazini hapo nyuma hapo, lakini nilikuwa naelekea sokoni. Sema lakini naishi hapo nyuma tayari hata sisi.
Sasa kuniambia tuko mtaa mmoja.
Kumbe wewe pia unaishi hapo?
Hapo chini tayari hivi.
Oh.
Eh. Ni kitambo sana.
Sana.
Mark Boniface. Sana sana.
Sasa wasemaje, si tuingie nyumbani kwanza hapo pajua la.
Ila mi kwangu ni karibu.
Eh.
Unaona ukipiga kona ya kwanza ya pili ushafika tayari.
Eh.
Huko kwako itakuwa siku nyingine, lakini tuanze na hapa kwa. Umjue na shemeji yako sielewa toka shule.
Bana we.
Ah.
Sawa basi acha tukamuone bana.
Mark Boniface.
Eh.
Sasa bana mwana. Ah, karibu hapa ndo nyumbani.
Sasa.
Esther.
Karibu uko wazi.
Oh, karibu.
Ah, hodi paka ndani.
Karibu.
Shemegi huyo.
Esther.
Mark,
Vipi? Kwani mnafahamiana nyinyi? Hivi mmoja ongee kitu basi nielewe. Mbona mnyamaza? Esther. Kuna nini? Mark. Mark. Vipi? Esther.
si ukae basi.
Basi niambie kuna nini?
Wajua Mike ni mume wangu.
Mume wako?
Ndiyo, ile story nikakuelezea. Basi mhusika ni yeye.
Kweli dunia ndogo. Yule ni rafiki yangu, tulisoma na yeye pamoja kabisa darasa moja.
Sasa tutafanyaje wakati ya vituko vyote alivyokuwa ananionyesha ndani ya nyumba, kuniletea mwanamke mbele yangu? Unadhani ningejihisi vipi?
Sasa hii ndo tunafanyaje?
Tutafanyaje nini wakati alinifukuza?
Sawa.
Baby. Baby.
Naam.
Sawa.
Niko poa. Karibu.
Eh. Kumisi bana. Sana.
Karibu. Nini mbaya?
Sema nimechoka kweli.
Mchoka?
Sana.
Pole.
Sasa kuchoka hata sio shida.
Ni nini shida?
Tatizo njaa, mke wangu. Vipi, umepika?
Njaa? Nimepika.
Ama semaje?
Sawa, linoje kuzaliwa toto linoje kupikia. So nataka kuniweka medi tu hapa ndani, si ndio?
Jamani.
Nini?
Maneno gani hayo unaniambia?
Jiko ndo lile, sufuria yale, sahani ndo zile. Waweza pika.
Jamani. Sijui una nuksi gani? Hata sitakuwa hivyo. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Unanitajia Esther.
Mbona hukuwa hivyo kabla sijakuoa? Ulikuwa unakuja kutoka nyumbani unanifulia. Unaacha nyumba ikiwa safi, unaosha vyombo. Saizi upo ndani hapa, mambo yamebadilika. Kwa nini?
Nikwambia mimi sio maid.
Ah, sema unanitania bwana.
Mimi sio maid.
Jamani.
Unaona sasa saa ndo nikawa nakwambia saa hii venye uko hali hiyo. Chakula kitakuwa kinakoseka kila siku. Sababu mimi sio mpishi na siwezi kukuruhusu ukapika, sioelewa.
Ndio maana chakula cha jana.
Inabidi ukizoea. Sioelewa tena. Mimi maisha yangu yalikuwa ya kibachela. Sikuwa nikipika hapa ndani.
Sawa.
Bora tu akikusumbui wewe kula. Mimi na mimi nikitoka. Hello.
Tony, inaonekana unampenda sana huyu mwanamke. Mimi sina mengi, ila nikwambie tu unatakiwa kuchagua kati ya mwanamke na uhai wako, kisha utanijulisha.
Kwani wewe ni nani? Hello? Hello? Ah. Atakuwa ni Mark huyo.
Mbona Maka anakwambia hivyo?
Mimi pia nashangaa, lakini huenda ikawa ile tukio la juzi lilimkwaza.
Sasa anakwazikana nini wakati alishanifukuza?
Yenyewe sio rahisi, lakini acha tumuone, tutaona venye atafanya.
Sawa.
Alafu nikuulize vipi kuhusu jamaa, mbona kama naturongi tumemfanyia kazi afu atulipe, mbona tusielewe?
Lakini anatuzingua, lazima tumchore. Cheka tu, usifanyie hivyo yule jamaa.
Ola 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 ola.
Ametuzingua sana. Poa. Ah, ndio kuingia sasa sio?
Ndio kuingia kijiweni
Au sio?
Au sio?
mwanangu.
Karibu.
Poa lakini mkutolee maza pale, alikuwa anatembea tembea kipuchakani ovyo ovyo sana.
Poa.
Mwanangu baridi barafu mimi nimekaba niletea mimi urembo.
Ah, pita naye tu
Umepita naye?
Nilipita naye.
wewe.
Poa poa.
Fresh. Vipi? Mbona mbwata mbwata? Sielewi. Nini shida?
Shida ni gani?
Na maongezi na nini kidogo ana.
Maongezi?
Sio kama ni askari ukija hapo tushike, sio?
Usilete nani zako za kinani.
Cheki sasa basi kaa hapo.
Basi
Kaa hapo.
Sio kama kuja kutuchunguza eh.
sijakaa ni DCI.
Inawezekana.
Unajua si waga tuaminiki watu kama nyinyi.
Tuamini watu kama nyinyi.
Mimi sina shida mwanangu, pesa.
Sasa basi ropokoka.
Sema shida yako.
Sawa sawa jamaa. Sasa jua nini? Kuna jamaa hivi kama anapita kwenye njia zangu alafu yeye anachukulia baridi. Unaona? Sasa mimi sina mambo mengi mimi hapa. Cha kufanya yule jamaa mimi nataka mumtoe uhai. Atoke ulimwenguni kwa gharama zozote zile jamaa, mimi nitahakikisha nawapa, lakini yule jamaa.
Nisikilize. Unajua kazi ya kumtoa mwanadamu uhai sio kazi ndogo. Kwa hiyo unatupangilia au
Kwanza kabla tuanze kuongea mambo ya malipo, jamaa mwenyewe huyu hapa. Huyu ndo mwamba.
Huyo? Kumbe jamaa mwenyewe ni huyu.
Oh. Huyu jamaa ambaye anapita hapa.
Basi huyu jamaa tunamjua huyu.
Jua
Sasa jamaa, mimi niwahakikishie hii kazi ikifanyika kwa nzuri, mimi nitapiga donge nono kabisa.
Kwanza deposit tumetoa.
Niko na kiwango hapa ni wapi?
Itabidi basi tupe kabisa.
Sawa, niko na kiwango hapa nitawapa.
Sio una bwata bwata tu, tupe.
Ukitoroka bro.
Siwezi kufanya hivyo. Hiyo ni kama chai tu, lakini kazi itakapokamilika mtacheka.
Unajua sisi wanadamu kitu kinachotupeleka mbio katika hii dunia ni chakula. Kwa hiyo sisi tunafanya kitu chochote ili tupate chakula.
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo hatuna shida nayo kazi, sisi tunafanya chochote.
Na ni vyema utupe namba yako ya simu au tuonyeshe unapoishi, sababu tukimaliza kazi tungependa tukupigie.
Kuhusu namba yangu ya simu, acha tufanye, nitawapitia. Hakuna kitakachoharibika.
Sio kama yule jamaa yule mwingine yule.
Mimi siwezi kuwaruka. Nawahakikishia kwa gharama yote ile, lakini mnitekelezee kazi yangu kama inavyofaa.
Hata kitu
Sawa basi, kausha.
Tumekuelewa.
sasa hivi.
Tembeza kwato.
Unaweza kuondoka.
Tembea
Sawa.
Na wewe. Hii pesa yenyewe ni pesa nzuri Sikia.
sana.
Silaha zako ziko chonjo. Wewe zuna lako vipi?
Zona liko chonjo kabisa.
Tunatekeleza uhuni au sio?
Lazima.
Basi
Na ningependa ni usiku sana, sababu kuna maskari pia.
usiwe muoga. Sisi tunajua tunachokifanya. Sijui unanielewa.
Sawa basi.
Dokta, vipi hali ya mume wangu? Niambie dokta. Vipi hali yake dokta?
Kwanza karibu. Alafu sisi kama hospitali tumejaribu na hali ya mumeo si kama jana. Sasa hivi kuna afadhali, tumeng'ang'ana na haikuwa maumivu sana, lakini nashukuru hali ya mumeo ni ile na tunaweza kumrelease akaendelea na matibabu nyumbani.
Ina maana yaendelea vizuri?
Anaendelea vizuri, lakini kuna baadhi ya dawa ambazo kama nimekuandikia hapa hatuna, lakini unaweza ukazipata chemistry. Kwa hivyo nimekuandikia kila kitu, ukifika chemistry bila shaka utazipata. Mumeo yule pale
Na dokta anaweza muona?
na hakuna tatizo, kwa sababu hata tutamrelease. So unaweza muona, hakuna tatizo.
Mpenzi, vipi hali yako?
Mimi nashukuru, naendelea vizuri. Vipi nyumbani kuko salama?
Kwema.
Karibu.
Jali mpenzi, utakuwa sawa.
Na itakuwa sawa.
Haina haja unitoroke mama. Najua unashangaa sana. Unashangaa sana kuniona hapa ngali bado ninatembea mwenyewe kwa miguu yangu. Najua unatarajia mimi niwe siku katika ulimwengu huu, lakini siku zangu bado ziko mbali mama. Yaani baada ya urafiki wetu uliodumu tokea shule, leo hii umeamua nifanye hivi sababu ya mapenzi. Angalia hali yenye umeniweka mama. Angalia hali yenye umenisababishia mama. Na hayo yote ni kwa sababu ya huyu msichana tu. Bibi, nikwambie mama, Mimi sina ubaya wowote wenye niliufanya. Hakuna. Maybe tu nikufungua akili. Ujauzito huu ni wa kwako, sio wangu mimi, ni wako wewe. Labda tu nikufungua akili. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Dada, samahani. Nilikuwa naomba muda wako kidogo.
Muda wangu.
Japo kwa uchache. Kwanza nashukuru kwa kunipatia muda huo. Sema muda mwingi sana huwa nakuonaona hizi area, lakini sijui nitakupata wapi. Nilikuwa natamani hata tushare ideas pia. Ila issue yenyewe ni kwamba kwanza dadangu, wewe ni msichana mwingine mrembo sana, kiasi kwamba mvulana yoyote rijali anapokuona lazima tu atavutiwa na wewe.
Urembo tena?
Ya, wewe ni mrembo sana, hujagundua? Na kati ya wavulana wenye wamevutiwa na wewe, huenda ikawa mimi ni mmoja wapo, tena wa kwanza kabisa. Kiufupi dadangu, mimi nilikuwa naomba tutumie hisia zetu, kwa maana hisia zenyewe.
Kwa bahati mbaya au nzuri, mimi
Oh, umeolewa?
nina mume na singependa kuvunja mahusiano yetu au kuidhalilisha ndoa yangu.
Oh, samahani sana, sikujua. Unajua pia mimi wakati mwingine huwa sitamani kuingilia ndoa za watu. Sema sikujua venye wewe ni mrembo. Ila hapo cha kumata sana, maybe unajua hata kama umeolewa, hiyo sio sababu inayojitosheleza ya kuwa usipendwe ama usipendwe. Kuna nafasi ya kupendwa bado. Lakini chenye kitakuwa kinazingatia hapo ni kwenye ndoa yako. Vipi, unaona uko na furaha na amani?
Wala hamna, mimi niko sawa.
Samahani sana kama nitakuwa nimekosea. Vipi, unaje tukibadilishana mawasiliano pengine?
Mawasiliano. Wala usijali, utaniona tu mimi.
Na usiseme hivyo, unajua binadamu tunahitajiana dadangu. Huwezi jua kesho utapatwa na nini, waweza nihitaji. Ama kama itakuwa vigumu sababu umeoleka, naweza kuelekeza hata kwenye ninaishi.
Sawa basi.
Oh. Sasa unapajua pale kituoni karibu na kwa Mkuna.
Ndio.
Hapo ukiangalia mkono wa kulia kuna nyumba hivi za kukodisha zinaangaliana. Ukiingia kwa ndani, mlango wa kwanza, wa pili ndio mlango wangu wenye nimekodi.
Hapo majirani na kwa Mama Fei.
Ya, hapo hapo.
Sawa basi.
Nitafurahi sana ukinitembelea.
Mume wangu. Mbele yako.
Poa.
Mbona ni kama uko sawa mume wangu?
Niko sawa.
Sijakuzoea ukiwa hivi.
Ndio nizoee sasa, maana niko hivi.
Ukijaribu kumaanisha nini?
Hivi Esther, tuna muda gani tokea mimi na wewe tufunge ndoa?
Miaka 6.
Una hakika ni miaka 6?
Ndio.
Sasa kwenye hiyo miaka 6 unapanga nini kuhusu kupata watoto?
Watoto tena. Watoto ni mpango wa Mungu.
Mpango wa Mungu?
Si ndio?
Wewe una tatizo. Mipango ya Mungu vipi? Wewe ndio una tatizo. Miaka 6 bila watoto kweli? Upo tu ndani hapo. Unajilia vya bure kujinenepea. Walikutuma wazazi wako uje unimalizie chakula ndani hapo.
Mpenzi wangu, isifike huko.
Njaa ilikutoa kwenu. Isifikie huko vipi sasa? Mimi nataka watoto.
Nisamehe basi.
Msamaha tena? Msamaha ndo watoto. Mimi nataka watoto. Sio msamaha. Sasa nisikilize nikwambie. Sikwenu kuna njaa, baki ndani hapo. Ujilie unavyopenda. Lakini mimi nitafanya jitihada zangu zote lakini nipate watoto. Kwa njia yoyote ile.
Hapana mpenzi, usifanye hivyo.
Fanya hebu niachie bwana.
Huyu ndo yule Azai.
Nani? Ndio huyo. Umeshindaje?
Salama. Alafu huyo ndo nani?
Nani?
Huyu ndo nani?
Ndio huyo.
Nauliza huyu ndo nani? Eti wewe unaenda wapi?
Ngoja, nini?
Niambie huyu ndo nani? Huyu ndo nani?
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Huyu ndo nani?
Wewe unaonaje? Tulia, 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 tulia. Tulia. Tulia kwanza. Tulia. Hebu ingia ndani basi. Wasemaje?
Huyu ndo nani?
Mpenzi wangu kwani?
Mpenzi wako?
Ndiyo mpenzi wangu.
Na mimi unanitaja.
Nani?
Mimi unanitaja.
Dada. Wewe.
Esther. Mambo mzima. Umepotea kweli tokea siku ile.
Nipo.
Ni vizuri, ila mimi nikadhania utanitembelea maana nilikueleza nyumbani kwangu.
Wala sijali.
Oh. Alafu Esther, vipi umefikia wapi kimawazo kuhusu swala lenye nilikwambia? Hujawahi kunifikiria kabisa?
Kweli nitakujibu. Jipe muda.
Maana mimi pia nahisi vibaya venye uliniambia uliolewa, ila mimi pia nimeshindwa kabisa kuisaliti nafsi yangu kutokana na hisia nilizokuwa nazo juu yako. Ndio maana inafikia hapa.
Wala usijali. Mimi nitakujibu.
Sawa, nitashukuru sana.
Mimi nipo nyumbani, nilikuwa naona mambo ya mchana kidogo. Jua ni kali. Lakini kama saa nitakutafuta. Sawa sawa, nitakupigia. Haya.
Alafu Mark, nimeona kama ni swala nikikwambia hakutokuwa na shida yoyote ile. Haya mambo yanaonyesha hapo ndani yamenisinya, nimechoka.
Mambo gani?
Na mambo gani ni kama uelewi kunaendelea nini hapa ndani, si ndio?
Ndio useme sasa.
Huyu mwanamke wako aliye hapa ndani ulikuja naye. Au mambo yenyewe yamenisinya. Sasa ni hivi, wakati wowote naweza ondoka. Na wala sitaki kujua ni wapi naenda, na wala usiwahi nitafuta. Hilo lijue.
Wakati wote ama unaondoka leo?
Wakati wowote naweza ondoka.
Wapi safari?
So inamaanisha hata leo naweza ondoka.
Wapi safari?
Wala sitaki kujua. Ila wewe jua hilo tu. Wakati wowote mimi naweza ondoka humu ndani.
Ni habari njema, ila kajitahidi uzae huko unakwenda.
Masala ya kuzaa tena, wala hilo halikuhusu tena.
Sawa. Mungu akutangulie.
Pia wewe baki na wewe. Mambo
Poa.
wamjua Anthony?
Eh.
Yuishi hapa ama?
Maisha.
Hapa? Asante. Odi.
Esther.
No.
Vipi, umeamua kunitembelea leo?
Sikukutembelea tu. Ila ni story ndefu.
Oh, basi karibu. Karibu, karibu. Esther, karibu sana. Jisikie huru kabisa.
Asante.
Halafu umeniambia kuwa kuna story ndefu, unaonaje ukanidokezea hata kama ni kwa uchache?
Kwa kweli kilichonikuta hadi sielewi.
Yaani Mike ananiletea mimi mwanamke kwa nyumba.
Mwanamke
Ndiyo mwanamke. Eti kisa anasema mimi sizai. Yaani mimi ananiita tasa.
hivi anawezaje kukwambia hivyo? Isitoshe, hayo ni maneno ya ukali sana. Lakini usijali, wakati mwingine pia mambo mabaya hutokea kwa watu wazuri. Pole sana, najua yenye unapitia. Esther. Oh, baada ya hayo yote Mark, ubaya wangu mimi uko wapi? Mimi nina ubaya gani Mark? Hivi ingekuwa mimi ni mtu mbaya Mark, ujauzito ungefikia hapa? Hiki ni kiumbe chako Mark. Mimi sio mbaya, ila kama unaona mimi ni mbaya, sasa hii nimekuja mwenyewe, haina haja uniagizie watu. Nimalize. Hilo, usiwe na hofu na mimi. Mimi sina shida na wewe. Nimekuletea mke wako huyu. Haina haja nipoteze maisha yangu sababu ya haya.
Esther, nakubali mimi ni mkosaji. Nimekosea sana. Kama mwanaume sikufaa kabisa kukufanyia kitendo kama kile nilichokifanya. Lakini nikwambie kitu, baada ya wewe kuondoka ndipo nilipojua umuhimu wako katika nyumba yangu. Mambo yalibadilika sana. Ilinibidi nipike, nifue, nioshe vyombo. Kiukweli nilikufikiria sana. Nilitamani sana uwepo wako Esther. Hapo ndipo nilipojua kumbe ndoa si watoto tu. Hata furaha na amani ndani ya ndoa inahitajika. Esther, nakupenda sana na nipo tayari kurudiana na wewe, tuendelee na maisha yetu ya mwanzo.
Vipi kuhusu mwanamke wako?
Kuhusu mwanamke wangu Esther, ni kitu cha kuhuzunisha sana. Huwezi amini, baada ya wewe kuondoka nilinyanyasika sana katika ndoa. Nilipika, nilifua, nilifagia nyumba, kazi zote za ndani nilifanya. Yule mwanamke hakunifaa kabisa, ni shetani. Nakupenda sana Esther, nakuomba nisamehe Esther, nisamehe. Nipo tayari kuulea huo ujauzito na tuendelee na maisha.
Sawa. Kwa sababu umetambua makosa yako, sina budi la kukusamehe.
Na Tony, sisi ni marafiki wa muda mrefu sana, tumesoma wote, urafiki wetu umedumu sana, tumesaidiana kwenye mambo mengi. Nasikitika sana nikiona mwanamke anatufanya tuwe kwenye ugomvi mimi na wewe, ila haya yote yanatokea na kutojua, na kuomba unisamehe sana.
Mark, na kama urafiki wetu sisi ulikuwa wa kweli, kwa nini usingenipatia muda na mimi nikajieleza kwako baada ya kuona tukio lile? Hata ukaniamulia kufanya hivi mimi. Mark, mimi sina shida na wewe. Kama wewe ulishindwa kuonyesha urafiki wa dhati kwangu, mimi sitoshindwa kuonyesha urafiki huu. Mark, wewe ni rafiki yangu sana, na siwezi kukupangia mabaya kwa kuwa umenifanyia haya. Hapana, wewe utabaki kuwa rafiki yangu na wala sina shida na wewe. Sina shida na wewe Mark.
Nashukuru sana, ila nikuahidi kitu, nitasimama na wewe mpaka afya yako itakaporudi. Samehe sana kaka.
Mimi sina shida Mark.